Kamata kisu. Kamata kisu. Kamata kisu. Choma.
Misukule wanaofanya misukule, misukule, misukule wanaofanya misukule, misukule, misukule wanaofanya misukule, misukule, misukule wanaofanya misukule, misukule.
Mashamu, mimi ndo kasisi Gumlasenga. Tutakaanga mpaka kieleweke. Sio, nanielewa?
Sasa mkuu, unajua mimi bado roho inaniuma sana, kwa sababu mimi mwenyewe pa kuweka kichwa hakuna. Wananijua kama ni mchawi, watoto wadogo wananizomea, wakubwa wananizomea. Sasa naye hiki ni jembe tulotegemea, jembe limekamatwa kwa mzee Kama.
Mwashamu, wakikuamkia shikamo, itikia tu marahaba, unapita unaenda. Utafikiria walimwengu mpaka lini? Wewe nenda nyumbani.
Haya mkuu.
Kanakuwa kaoga. Mitihani ya uchawi ndo hii, lazima tupambane nayo. Twakipiga kupupu na sinapiga kupupu. Yes, kanyang'anya. Sisi tutajua cha kuchemsha. Kunguru huyo hawezi kusumbua akili yangu. Wamwache, tutajua cha kufanya.
Ah! Ah.
Vipi ndugu yangu?
Vipi?
Safi.
Habari za siku?
Mungu anasaidia.
Upo ndugu yangu, sio mbaya?
Si unajua harakati zetu sisi watoto wa kiume?
Ah, hivi una taarifa kaka?
Taarifa kuwa
Ah. Hivi mwanangu, nikwambia wewe onekani hivi upo kijijini au upo wapi wewe?
mbona embu kwanza embu niambie, mbona kama kuna kitu?
Yaani upo kijijini hapa unakosa taarifa ndugu yangu kweli?
Ah, shida ya mambo mengi. Mambo mengi.
Ah.
Embu acha kuzunguka. Kuna nini?
Hivi unajua Mwajuma kakamata uchawi na mzee Kama?
We, Mwajuma kakamata uchawi?
Kaka, yule binti ni mwanga. Weza kwa macho yangu haya mawili, ya nyama namtizama pale. Watu hivi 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 kibao.
Eh, kwa hiyo nataka uniambie Mwajuma naye alikuwa mchawi?
Sema bahati nzuri bibi yake kaja kumsaidia. Ila bila hivyo mzee Kama alikuwa anamaliza kabisa mchezo.
Mama, hichi kijiji mbona balaa?
Cha kumshukuru Mungu bibi yake amekuja kumsaidia. Kizuri zaidi mzee Kama kamtoa uchawi wote.
Eh, kwa hiyo sasa hivi unavyoniambia Mwajuma sio tena mchawi.
Yaani sasa hivi kaka amani. Mimi mwenyewe binti nilikuwa namtamani tamani mwenzangu.
Sawa basi, asante kwa taarifa.
Basi fresh, mimi zangu nyumbani hapa.
Poa ndugu yangu.
Basi poa.
Baba waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui watarudi kwako. Baba waone waja wako hichi wanachokifanya.
Hivi mama mkubwa, bila wewe ningekuwa na maisha gani? Unajua wewe ni msaada mkubwa sana kwangu.
Ni kweli?
Tena kuna habari zinazagaa hapa mtaani kwamba Mwajuma amekamatwa uchawi kwa mzee Kama. Kwa hiyo nikaona bora nije kwako nipate ukweli.
Si kweli mama Kibwana, haya ni maneno tu ya binadamu. Unajua wapo binadamu anayekupenda na yupo binadamu mwingine hakupendi. Kwa hiyo mimi ningekuwa mchawi, sijui uchawi huo ni wa kurithishwa au ni wa kununua. Kama ni wa kurithishwa, hata wewe mwanangu ningekurithisha uchawi. Lakini naona ni maneno tu ya binadamu, wanataka kutupakazia sisi, kutuonyesha sisi ni wabaya, kumbe ubaya sina. Kwa hiyo mama, ninachokwambia Maneno ya walimwengu yaachana nayo.
Ni kweli, hata mimi siamini hilo, na nilimwambia hata baba Kibwana, lakini baba Kibwana anakuhisi kwamba wewe ni mchawi, anasema kwamba wewe ni mchawi.
Sasa baba Kibwana anataka kujua uchawi wangu, na mimi sio mchawi, na ninakataa kwamba siujui uchawi. Sasa mwambie huyu mtu azidi kunifuatilia.
Niambie mganga Kipua.
Ndugu yangu, mbona umechelewa sana ndugu yangu? Umeniweka hapa ndugu yangu nakusubiri wewe muda wote, na unajua tulikubaliana muda fulani wewe umeshafika.
Kwanza samahani sana mganga. Nipika pilika za hapa na pale nyumbani, si unajua tena.
Sawa, kwa sababu mimi mwenyewe leo ilikuwa sio siku yangu ya kazi, japokuwa unamjua shemeji yako mkorofi, ila nimekuja tu kwa kukuheshimu. Sasa lete habari.
Mganga Kipua. Ina maana huna habari yoyote hapa kijijini?
We, unamaanisha nini?
Wachawi wanaumbuka. Huwezi amini, Mwajuma amekamatwa na uchawi na mzee Kama. We, yule binti ameenda kumroga mzee Kama. Basi mzee kamkuta. Basi unusu kidogo amuue. Bahati nzuri bibi yake amekuja kumsaidia.
Kwa hiyo unataka kuniambia Mwajuma amekamatwa na uchawi?
Na cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, mzee Kama akamtoa uchawi wote. Watu walijaa.
Sasa ndugu yangu, hilo mimi nilijua tu ipo siku litakuja kutokea. Hilo mimi nilitambua na nilijua. Kwa sababu nakwambia hivyo, yule Bimshamu si mtu mzuri. Bimshamu mtu mbaya sana. Kwa sababu nakwambia ubaya wa Bimshamu unadhihirisha. Mimi na Bimshamu tulishawahi kufanya kazi. Na kazi hiyo Bimshamu alikuja kilingeni kwangu akaniambia nifanye ramli chonganishi. Umeelewa? Kati ya baba Kibwana na mama Kibwana. Na mimi siku sita nikafanya ramli chonganishi baina ya watu wale wawili, wakagombana. Kwa hiyo hiki kitendo cha Mwajuma kukamatwa uchawi kwa mzee Kama ni moja ya fundisho au funzo kujifunza, na Mungu anaanza kumuumbua.
Mganga Kipua, kama ulikuwa unalijua hilo, kwa nini umeongea uongo na kuliko kweli?
Ndugu yangu, wewe utambui kitu. Mimi niliangalia hela. Mimi nadhani unatambua kwa mimi nafanya kazi ya uganga kwa sababu ya hela. Kwa hiyo mimi niliangalia pesa, Bimshamu alinilipa, na ndio maana nikafanya kazi hii. Lakini kitu kingine ambacho amekosea, kosa la baba Kibwana ni kumuona Bimshamu wakati anawanga, kwa sababu Bimshamu alienda kuanga kwa baba Kibwana. Tena alienda kuanga usiku yeye pamoja na mzee Kasisi na mjukuu wake Mwajuma. Kwa hiyo fika pale baba Kibwana aliwaona usiku. Alivyoona baba Kibwana akamwambia mama Kibwana. Kumwambia mama Kibwana, mama Kibwana akatoka akaenda kugombana na nani? Na mama yake mkubwa Bimshamu. Kwenda kugombana Bimshamu, Bimshamu akaona haiwezekani, akazalika. Akaamua atengeneze ili uchonganishi ili aonekane mchawi nani? Baba Kibwana. Ndipo akaamua kumloga mama Kibwana. Alipomloga mama Kibwana, alipokuja kwangu mimi nikafanya ramli chonganishi, mwisho siku akaonekana mbaya nani? Baba Kibwana. Ila ukweli ni kwamba baba Kibwana si mchawi.
Sasa hii dunia ina mambo kaka. Hapa kijijini kimekuwa tayari kimekuwa tatizo kubwa sana.
Yangu. Nyinyi wenye macho mawili mnateseka sana, ila sisi wenye macho matatu tuna mengi hapo hapa. Ila mimi nafikiri tusichelewe, tuachane nayo. Nafikiri ile kazi yako mimi nitaifanya kesho, kwa sababu leo sio siku yangu ya kazi. Kesho njoo kilingeni tumalize kazi. Kuhusu swala baba Kibwana usiogope, hilo tu lilifanyika tu, itokee emergency. Sawa?
Haina shida mganga, haina shida.
Usijali, wewe nakwambia ukweli, mimi sikufanyi kama nilivyomfanyia baba Kibwana. Usijali.
Umenitisha ndugu yangu.
Usijali bwana. Mimi nakwambia ukweli bwana, nakwambia ukweli.
Nakuamini mganga Kipua.
Usijali.
Haya basi ngoja nikuache.
Haya, hamna.
Haya sasa.
Baadaye bwana. Ah.
Huyu Bimshamu mbaya. Ila sasa kwa hili lilotokea, hili lilotokea, akashapata fundisho kwa sababu ubaya wake wote umezilika.
Kipini,
Abe babu.
unajua katika hiki kijiji kina mambo mengi sana ambayo yanatutokea sisi, na wewe mwenyewe umeshayaona mengi tu, lakini kitu cha ajabu kilichotokea usiku leo ni ndoto niliyoota. Ndoto niliyoiota mpaka inanichanganya sana.
Mzee kama Ramadhani Kama, unaonyesha ujasiri mkubwa sana wa kupambana na wachawi na kuokoa na kijiji hiki cha Mkude, lakini miongoni mwao wengine ni wasaliti, wanakugeuka na ndio maana haufanikiwi. Sasa tunakuamuru ili uweze kufanikiwa, nenda kwenye mto wa Mahoma, kwenye maji tiririka, chini ya maji tiririka, utakutana na jiwe kubwa. Hapo ndipo utakapopata msahafu ambao utakuwa mfumbuzi wa shida zote hapa kijijini.
Hii ndoto inaweza ikawa ya kheri kwangu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hilo ni jambo jema sana. Kama umeelekezwa njia ya kumgomboa Kigobora, hilo ni jambo la heri. Maana huku alipo Kigobora inaonekana anateseka sana.
Kuna safari nataka niende, na hiyo safari sio kwamba ni ya kwangu mimi, hapana. Hiyo safari nimetumwa mbali sana. Sasa nitakapotoka huko ndio kitaeleweka. Sasa ilani yangu sitaki kumwambie mtu, kama nilivyokuambia mwanzo, nataka iwe ni siri yako, na hata kama una rafiki yako hapa kijijini sitaki umwambie, kwa sababu mna michezo nyinyi watoto wa kike. Ukiwa na rafiki yako basi unataka kumwambia jambo lote la hapa nyumbani, hilo sitohitaji.
Kwa hilo ondoa shaka kabisa. Mimi siwezi kumwambia mtu yeyote yule, na ninakuombea kwa Mwenyezi Mungu uende salama na urudi salama. Ila tu tunatakiwa tumuombe sana Mungu aendelee kutusaidia na kutuvusha kwenye haya majaribu. Hilo ndio lililobaki babu.
Inshallah mjukuu wangu, na Mungu atatuvusha katika jukumu hili kubwa.
Egwe mbiki mkomikomi, egwe mbiki mkomikomi. Wakubwa wapo hapa wenye mti wao wa kazi. Sasa tunakwenda kukomesha huyu baba Kibwana. Haya, shika iko chungu, tunataka tufanye kazi. Huyu baba Kibwana hawezi kutusumbua. Haya, egwe Ndumila, nakutuma Ndumila, Ndumila egwe nakutuma, nenda kwa baba Kibwana, wewe ukamalize kazi.
Hapo choma tu chap, na kulewe kwa heri. Dumila, utapomkuta popote pale jamani, ondo yake. Ukimkuta anatembea, ondo yake, nenda kamkate shingo yake na ukakwanyue kabisa miguu yake. Ukimkuta anakunya, ondo yake, madamu asipate kupona. Haya, kamata kisu, kamata kisu, kamata kisu, choma. Tayari majibu yametoka. Ukishaona damu imeruka tu hapo chap, ujue kule naye kapokea chap.
Mzee Kasisi, yaani ikiwa kweli tumefanikiwa jambo hili, tunashukuru kwa sababu baba Kibwana alikuwa anatusumbua sana.
Usicheze na kasisi bwana. Nikituma tu Ndumila nafanya kazi yake. Wewe rudi nyumbani mama, kapike pilau tu, usikosee kuweka viungo tu. Ukiweka pilipili manga haya, pilipili lukwale haya, unajua pilipili lukwale, yaani ni sherehe tu kwa kwenda mbele. Hapa ni kwenda kula pilau tu mama, hapa hakuna kitu tena. Hapa kazi imekwisha.
Shoga, jana saluni nilipoenda kumsuka kanisuka vibaya.
We.
Nimefumua jana hiyo hiyo.
Shoga yangu, umemwona ule mama kule mbele?
Niambie. Ehe, nimemuona kafanyaje?
Yaani ule mama siku moja nilimfuata nikamwambia kuhusu Mwajuma kukamatwa na uchawi. Yule mama alininunia katu katu, alikataa kata kata. Mwisho wa siku imefikia hatua paka ameninunia.
Wewe. Ah, achana nao bwana. Hao ndo wanajifanyaga wema, kumbe ndo wachawi wakubwa hapa kijijini. Na vile unavyomuona ashachokwa na mume wake.
We.
Endeleeni na story. Endeleeni.
Shikamoo.
Shikamoo.
Kuwa na upate yako. Sasa we mama mtu mzima, angalia mdomo ule kama kalio ya nyani. Hivi angalia mwingine kimekaukiana kama kinakunywa uji wa ubuyu. Hivi alikupata yepi kwenda kwenye familia ya mtu na kwenda kuiongelea? Unasema huyu Mwajuma kakamatwa na uchawi kwa mzee kama mimi, mguu mosi mguu pili mpaka kwa mama mkubwa. Namuuliza mama mkubwa, inakuwaje haya mambo? Ah, amekataa katu katu, akasema hizi habari ni si za kweli na ajui zilikotokea. Wewe umezipata wapi mama mtu mzima wewe? Na wewe uliokaukiana?
Kwanza mama Kibwana, naomba unisikilize kwa umakini.
Hilo neno la utu uzima sinyolei panga. Na kingine, hivi wewe kwa akili zako timamu unajua kabisa ukifika ukimwambia mama yako mkubwa atakukubalia kama Mwajuma kweli kakamatwa na uchawi na mzee Kama? Muda mwingine huo unajiongeza, na kama hauamini kamuulize mzee Kama, atakupa majibu yote kuhusu Mwajuma. Sio unakuja unanifokea tu.
Bado unanyonya, najua sio mtu mzima. Na wewe uliokaukiana kama unakunywa uji wa ubuyu. Angalia sura kama kalio ya beberu. Hivi yaliwapata yapi kuzungumzia habari za watu?
Muda mwingine jiongeze. Mwajuma amekamatwa uchawi kwa mzee Kama, na haya maneno ndio nazagaa hapa kijijini. Sasa utake usitake, habari ndio hiyo. Kama uamini, nenda kwingine kaulize.
Alafu nyie wawili nyie litawakuta jambo si bure. Mnaweza hivi, mna ujasiri gani kuzungumzia habari za watu? Nendeni huko. Umbea tu mmekalia.
Unalo hilo chefu.
Vipi, ndo naelekea kwenye tukio?
Tukio gani?
Si mume wako Baba Kibwana amekutwa mlangoni kwake kafariki.
Baba Kibwana amefariki?
Wengi wakiwaua ndugu zao ili wapate mali zao, hawajui mbele yao itakuwaje. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui watarudi kwako. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui kesho yao watakuja kwako. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri. Msukule wanaofanya misukule, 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 wanaofanya misukule, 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 wanaofanya misukule,